Msanii Diamond Platnumz bana ameweza kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ameweza kujivunia umaarufu mkubwa kwa siku za hivi karibuni, na hii imetokana na kuwachukua waliokuwa watangazaji wa EFM nguli kabisa kwenye habari ambao ni Gerard Ando pamoja na Maulidi Baraka wa Kitenge ambaye anarejea kwa mara ya pili ndani ya studio za Wasafi. Bana ameweza kujizolea umaarufu huo na imesemekana kwamba ameweza kutumia mamilioni ya mafedha kuwarudisha kuwaleta watangazaji hao ndani ya studio za Wasafi Media. Sabana, kutokana na alichokifanya Diamond Platnumz, huyu ni Joseph Kusaga kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha yake akiwa na Diamond Platnumz na kuandika ujumbe mfupi uliosomeka "I couldn't be more proud of you 100%", akaweka emoji ya kupiga makofi. "Keep your head up, focus, climb and maintain. At J Studio, #JStudio at Diamond Platnumz." Aliweza kuandika ujumbe huo kwamba anafurahishwa na alichokifanya Diamond Platnumz, na tujue kwamba EFM ni maasimu wa Clouds na Joseph Kusaga yeye ndo mkurugenzi au ndo boss wa Clouds Media, lakini pia tunaweza kujua kwamba EFM ni maasimu wa Wasafi Media na tunavyojua Diamond Platnumz yeye ndo boss wa Wasafi Media. Kwa alichokifanya ni kuwachukua wale watangazaji nguli Maulidi Kitenge pamoja na Gerard Ando kuwalete kwenye himaya zake na studio za Wasafi Media. Sasa bana, lakini tujue hivi karibuni Mondi pia ameweza kutamba au ameweza kujulikana sana kwa jina la Sheikh Mansour, na natamani unaweza kujua jina la Sheikh Mansour limeweza kutokea wapi. E bana, hili jina ni kwamba ni huyu ni Sheikh Mansour kutoka kule Uarabuni, anamuinspire sana. Huyu ni mtoto kutoka kwenye familia za Kiarabu, pia ni tajiri anayemiliki vilabu mbalimbali vya mpira ikiwemo Manchester City, lakini pia anamiliki hoteli kubwa. Na tujue huyu Sheikh Mansour yeye ni mwanasiasa nguli, ni naibu waziri, pia ni waziri mkuu, ni makamu wa rais kule nchini kwao. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ni mtu mpambanaji, ni mfanyabiashara. Kwa tuna na imani Diamond Platnumz ameweza kuona jina hilo linamuinspire na anaweza kulitumia yeye kama ambavyo analitumia mwenye nalo Sheikh Mansour, na anaona kama linamvutia sana bana. Diamond Platnumz ameamua kuwachukua watangazaji hao kwa fedha nyingi sana kweli kweli, ameamua kuvunja ngome ya Majei ambaye ni mmiliki wa EFM pamoja na TVE. Ameweza kuwarudisha sasa kwenye studio hizo za Wasafi na sasa hivi wanaunguruma. Emanda Mondi amejivunia umaarufu baada ya vyombo vingi vya habari na watu wengine kumzungumzia kwa alichokifanya ni kikubwa sana. Lakini baada ya Joseph Kusaga kuweka picha hizo na kuandika ujumbe ule, Diamond Platnumz aliweza kuja na kuweka komenti yake akisema kwamba role model, pamoja akaweka na alama ya kikombe kwamba yeye anafanya kazi, lakini kuna mtu anamuinspire pia, si mwingine ni Joseph Kusaga. Lakini na wasanii wengine na watu wengine maarufu walikuja kuweka komenti zao. Mmoja wao ni Official Baba Levo, aliweza kuandika komenti iliyosomeka kwamba mzee Kusaga umempeleka kijana maji marefu, alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini sasa aliyekuja kutisha zaidi bana, huyu si mwingine ni Mose Iyobo, ambao tunajua kwamba huyu bana alikuwa ni dansa wa Diamond Platnumz bana. Aliweza kuja kuandika ujumbe uliosomeka kwamba kwa hiyo bro, kwenye hilo drafti wewe ndio mwenye kete nyeusi, haya mchukue na Majizo aje akae kwenye Big Sunday. Kwa hiyo sasa ni kwamba wanafurahishwa na alichokifanya, kwa wanatamani aweze kuleta na wengine watangazaji wakubwa waweze kuendelea kuhost vipindi mbalimbali ndani ya Wasafi.